Na leo nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya moyo wangu. Kipenda tukapate kuingia kwa neno kwa haraka na Mungu atakuwa kutubariki. Kwa majina niseme ya kwamba ninaitwa Ken na zaidi ya hayo ninampenda Mungu. Father, we honor you, we give you the glory. Asante Bwana kwa nguvu zako, asante Bwana kwa mtembeleo wako. Tunalienzi Bwana jina lako na tunalitukuza Yesu. Ninakuomba Bwana ukanijalie neema yako, nijalie Bwana nguvu zako Bwana. Nipate Bwana kunena mausia yako, nipate Bwana kunena yaliyo mapenzi yako, mfalme wa amani. Holy Spirit of the Lord, may you take charge, take full control in my life and the lives of your people, that you may transform them in the mighty name of Jesus. Ninakutukuza na ninasema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda usio mrefu ningependa tukaweze kuingia kwenye neno. Ningependa tunene kuhusu the three strongholds to dominate through prayers for your life to receive total deliverance. The three strongholds to dominate through prayers for your life to receive total deliverance. Ama ngome tatu za kutawala kupitia maombi ili maisha yako yapokee uhuru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunapozungumzia total deliverance ni kutawala katika kila maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwili wako unaweza kuwa uko na uhuru, lakini upate ya kwamba katika ndoa haina uhuru, katika kazi upate bado imeshikwa, ilhali wewe mwenyewe uko huru. So ningependa tukaweze kujua ni namna gani ambavyo tunaweza tukaweza tukapokea uhuru kamili ama total deliverance, how we can attain total deliverance in our lives, total deliverance in every field of our life. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tukaanze na kitabu cha Mwanzo 1, mara pale ndio nitapee sana, ndio somo linatoka. Mwanzo 1 mstari wa 26. Genesis chapter 1 verse 26. Nataka tukasikie jinsi ambavyo maandiko inavyosema. Nitasoma. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na mara pale tunaanza kupata ile utawala ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba sisi tumetengenezwa kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. We are made after his own image. Kwa hivyo sisi ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba baada ya kuumba watu, Mungu akasema ya kwamba jambo la kwanza ambalo anatupa, anasema ya kwamba wakatawale samaki wa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati maandiko inapozungumzia kuhusu kutawala samaki wa baharini, haizungumzii wale samaki ambao huwa tunakula kama chakula. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inazungumzia kuhusu zile nguvu ambazo utawala katika maji. Bwana Yesu asifiwe. Na ule utawala wa kwanza ambao tunapewa kama wanadamu ni tukaweze kutawala, tukaweze kupata ushindi dhidi ya maroho yote inayotawala katika maji. Bwana Yesu asifiwe. Na ushindi, utawala wa pili ambao tunaopewa ni ndege wa angani, wakatawale pia na ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaambiwa pia ndege wa angani ni zile maroho ambazo hukaa kwenye anga, ndizo Mungu anatupa nguvu na ushindi dhidi ya zenyewe. Na ya tatu anasema ya kwamba na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna nguvu ambazo hukaa katika nchi kavu, na ndizo Mungu anatupa utawala juu ya zile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Niseme ya kwamba maisha yako inaweza kuwa na ushindi pande moja na ile pande nyingine ikakuwa ni failure. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kuwa unaweza kuwa umeushinda utawala wa majini, ukaushinda utawala wa hata angani, lakini utawala wa nchi kavu ukakukalia. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tukaweze kuingia kwenye maneno, tutaweza kusoma maandiko kadha wa kadha ili tupate kujua ni namna gani ambavyo tutaweza kupokea uhuru kabisa. Niseme ya kwamba ili hata Yesu mwenyewe ambaye ni mkuu wa vita, ili awaokoe wana wa Israeli, ilibidi ashughulikie haya maeneo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo, kama unataka kufanikiwa katika maisha yako, kama unataka ndoa yako ifanikiwe, kama unataka watoto wako wafanikiwe, kama unataka huduma yako ifanikiwe, ni lazima haya maeneo matatu upate kuwa wa kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida ni kwamba tumewatawala eneo moja, ile maeneo ingine inatukalia. Tunatawala maeneo mawili, ile eneo ingine moja inatukalia. Hatuwezi tukapata uhuru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe ambaye ni mkuu wa vita, ilimbidi atawale katika hizi maeneo zote. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hizi ngome tatu, ile ngome ambayo inayotawala kwa njia kubwa sana ni ngome ambazo ni za baharini. Bwana Yesu asifiwe. Ngome ya baharini, hiyo ndiyo ngome ambayo imezuia wengi, ama ile maroho inayotawala katika maji, hiyo ndiyo maroho kwa kiwango kikubwa imewamiliki watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tukaweze kuingia kwenye maandiko tena, tukaone ni jinsi namna gani ambavyo Mungu aliweza kupiga ile maroho nikapata kuanguka, ili hata na sisi tupate kujua ni mbinu gani ambayo tutapata kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tulifunzwa hata kuomba, tukafunzwa hata na kukemea, tukaambiwa ya kwamba mapepo inakemewa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatukuambiwa tutakemea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kukemea ni njia moja, na mahali ambapo unapokemea ni njia ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe katika maombi yako unakuanga na ufunuo ama ufahamu wewe unakemea maroho gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, yule mtu ambaye ameshikwa na maroho ya majini ama zile roho ambazo zinazotawala katika maji, hauwezi ukakemea roho ya uchawi ndani yake iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu atabakia kuwa bado akiwa amefungwa na ile sababu inayofanya ya kwamba katika maisha yetu tunaomba lakini hatupati result, ni kwa sababu napata ile area tunayoshughulikia sio yenyewe tumefungiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamfungulisha mume na uchawi na uganga, ukafungulisha jamii yako na zile maroho za nchi kavu, lakini jambo la ukweli ni ya kwamba mzee hajafungwa na zile maroho za nchi kavu, amefungwa na maroho za maji. Na kama atakombolewa, itabidi uingie into deeper na upate ufunuo ya kwamba mzee wangu, watoto wangu wamefungwa na maroho ya maji, na uanze kuingia katika kuyaangusha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Kutoka 7 mstari wa 17. Exodus chapter 7 verse 17. Kutoka 7 mstari wa 17. Bwana anasema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyo nayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu. Na hao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, nao Wamisri watachukizwa kuyanywa maji ya mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Utawala ambao Mungu alianza na kutupa ni tupate kutawala samaki wa baharini. Na hapa Mungu yeye mwenyewe ambaye ni mkuu wa vita anapoenda kuwaokoa wana wa Israeli, ile madhabahu ambayo anaanza kuangusha ni madhabahu ya ile ilikuwa imeinuliwa katika maji. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kwa njia kubwa ya kwamba Farao alikuwa ametegemea madhabahu ya baharini ili kutawala karibu na mji wa Misri. Na ndiposa Mungu alipata kufahamu ya kwamba ili wana wa Israeli nipate kuwakomboa katika mikono ya Farao, ni lazima madhabahu ile ambayo anayoitegemea kwanza niipige. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba Wakati Mungu alipoangusha ile madhabahu ya baharini ambayo Farao alikuwa anatumia, 18 inasema ya kwamba nao samaki walio mtoni wakakufa. Zile nguvu ambazo zilikuwa zinatawala katika madhabahu ile zikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tupokee nguvu wapendwa, na tuweze kuangusha zile madhabahu ambazo zimekandamiza maisha yetu. Kama ni madhabahu za maji, tupokee nguvu za Bwana ili tuweze kuamrisha zile nguvu za giza zipate kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alipokemea ama wakati alipoangusha ile madhabahu Farao alikuwa anategemea, maandiko inasema ya kwamba na samaki wakafa. Na jambo la pili, maandiko inasema ya kwamba na huyo mti na huyo mto utatoa uvuno, nao Wamisri watachukizwa kuyanywa maji ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha wakati Mungu alipoangusha ile madhabahu ya mtoni, hata hakukuweko tena na usalama katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pa mapepo kujificha haikuonekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Je, katika maombi yako unaposema ya kwamba hiyo maroho umeyakemea, je, huo unaiangusha ama bado ndio unaipeanga speed ya kuendelea? Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukaweze kuingia kwenye Kutoka 8 mstari wa 20. Nimesema ya kwamba nitakimbia kwa sababu ya wakati, na Mungu ninajua atakuwa kutubariki. Niseme ya kwamba katika hii madhabahu ambayo inayotawala katika maji, nitafanya tu kuguzia guzia kwa sababu ya wakati, tutaweza kuzama katika ndani sana. Niseme ya kwamba ina operate kwa njia tatu. Kuna mambo ambayo utaona katika maisha yako na ujue ya kwamba kwa hakika umenaswa na ile madhabahu inayotawala katika maji, ama ile maroho ambayo imedominate katika maji imekuwa ya kukunasa. Niseme ya kwamba hii maroho inatawala kwa njia moja ya manipulation. Wakati unapopata ya kwamba in your life many things are manipulated by the enemy, utajua ule utawala ambao utakuwa wa kukemea ni utawala wa maji. Niseme jambo la pili ambalo linalotuonyesha ya kwamba utawala wa maji umetawala mahali fulani ni ya kwamba wakati tunapoona seduction. Na jambo la tatu ni deception. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema jambo ya kwanza ile ambayo inayotuwezesha kufahamu ya kwamba kuna utawala wa maji mahali fulani, ama ile maroho inayokaa katika maji imedominate eneo fulani, ni wakati tunapoona ya kwamba manipulation iko katika area fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano katika huduma yako unaweza kuwa Mungu amekualign kuwa mtu mkubwa sana. Jamii yako Mungu ameialign kuwa jamii ambayo imejisimamisha. Lakini hili between unapata kuna hali ambazo hazieleweki. Kama ni biashara imekuwa manipulated ya kwamba haiwezi kaleta ile faida ambayo inapaswa kuleta. Bwana Yesu asifiwe. That is manipulation. Hiyo ndio kitu ya kwanza inapaswa kutueleza ya kwamba in your life umekuwa attacked by the marine kingdom. Na niseme jambo ya pili, na hii tumeiona kwa wazi tena sana hata katika maisha tunayoishi, ni ya kwamba ni seduction ama ile roho ya tamaa. Wakati wewe binafsi unaposikia ya kwamba ile roho ni kama inataka kukuingia ama ni kama imekalia maisha yako, unajua ule utawala wa kuangusha ambao utakaoshughulikia ni maroho inayotawala katika maji, that is marine spirit. Na niseme jambo ya tatu ni deception. Tukiweza kuangalia hizi mambo matatu, una upate kwa katika maisha yako ile kitu ambayo utaenda kushughulikia, au utaenda kushughulikia uchawi, au utaenda kushughulikia waganga, utaenda kukemea ile maroho ya maji na kutangaza ya kwamba ikakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukaweze kuingia katika Kutoka 8 mstari wa 16, tukaweze kufahamu ule utawala wa pili ambao Mungu ametupa, the dominion that God has given unto us. Na tuone baada ya Mungu kuangusha ile madhabahu ya Farao ambayo ilikuwa imejengwa katika maji, Yesu hakusimamia mahali pale, aliendelea. Na ndiposa ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 8 mstari wa 20 utaona ya kwamba Mungu alimwambia Musa aamuke mapema sana, aende akapatane na Farao akienda kuyalisha madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuangushe hii madhabahu ya majini, ile zile maroho zinazotawala katika maji ambazo zimetuvamia, ni lazima wapendwa, tutajikataa. Vita zingine zitahitaji tutoke on the comfort zone. Musa akaambiwa na Mungu aamuke asubuhi mapema, na tazama Farao aenda katika mto. Bwana Yesu asifiwe.
Farao alikuwa anaenda kuyalisha ile madhabahu ili ipate nguvu za kuwakandamiza wana wa Israeli. Naye Mungu akamwambia Musa, ili madhabahu ianguke ni lazima uinuke na umpate Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 8 mstari wa 16. Tuingie mahala pale tuone utawala wa pili ambao Mungu ametupa. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yote yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza Mungu ameshughulikia madhabahu ile ilikuwa imejengwa katika maji, ama the marine kingdom. Wakati anaenda anaingia katika utawala mwingine, alifahamu ya kwamba kuangusha ile madhabahu haijatosha tu, ilimbidi apate, akafahamu tena kuna ngome ingine bado imeinuliwa ili kuzuia ukombozi wa wana wa Israeli. Na ndiposa Mungu anamwambia Musa, amwambia Haruni anyoshe fimbo yake akayapige mavumbi ya nchi ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Akayapige mavumbi ya nchi. Kwa njia nyingine alikuwa anaangamiza ile madhabahu ilikuwa imetawala katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Alifahamu ya kwamba ili wana wa Israeli wakombolewe ni lazima ile madhabahu ya nchi kavu hata nayo itikiswe. Mungu amesema ya kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, that the second dominion that he has given unto us is the dominion to rule over everything that creepeth on the earth. Bwana Yesu asifiwe. Zile nguvu ambazo zinazotawala katika nchi kavu, ili mpendo maisha yako iwekwe huru kabisa, ni lazima upate funua ya kwamba sio nguvu tu ambazo zinazotawala katika maji, kuna nguvu zinazotawala katika nchi kavu, na kama utaangusha ile ngome utabakia kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona mara pale Mungu wakati anapomwambia Haruni, anapomwambia Musa, mwambie Haruni anyoshe fimbo yake ayapige mavumbi ya nchi. Maandiko yanasema ya kwamba ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Na 17 inasema, nao akafanya, Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukapate kuingia pia kwenye Kutoka 9 mstari wa 22, tukaone mamlaka ya tatu ambayo Mungu anapata kuexercise katika kuangusha ile ngome. Na maandiko inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Kutoka 9 kuanzia mstari wa 22, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote za mashamba katika nchi yote ya Misri. Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuwepo katika nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwa mashambani, binadamu na mnyama, katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuuvunja kila mti wa mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameshughulikia kwanza the marine kingdom, akaingia kwenye land kingdom, akaangamisha ile madhabahu yote. Sasa ameingia kwenye utawala wa anga, the air kingdom, na hapo mahala pale akaenda akaiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba wakati Musa aliponyosha ile fimbo na juu kukanyesha mvua ya mawe na ngurumo na moto ukatoka juu umechanganyikana na ngurumo. Bwana Yesu asifiwe. Zile nguvu zote ambazo zilikuwa zinatawala kwenye anga zikaanguka. Na ningependa tukapata kusoma mstari wa 27, tukaone baada ya kuangusha hizi ngome zote, Farao licha ya kuwa moyo wake ulikuwa mgumu, aliweza kusema nini yeye na kinywa chake? Maandiko yanasema ya kwamba Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kumwambia, mimi nimekosa wakati huu, Bwana ni mwenye haki na mimi na watu wangu tu waovu.
Asifiwe. Ule wakati unapoelewa njia ya kuangusha hizi ngome na unaziangusha zote complete, ni lazima ya kwamba wale waganga ambao wamezuia mafanikio yako, ni lazima ya kwamba watasurrender. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini hawajasurrender hata tukisema ya kwamba wasurrender? Ni kwa sababu ya kwamba hatujakwisha kuangusha zile ngome zote. Maandiko inasema ya kwamba baada ya Mungu kuangusha hizi madhabahu zote, Farao yeye mwenyewe akawaita watu na akasema ya kwamba mimi nimekosa, mimi ni muovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wapenda tufikie mahali tutembee na nguvu mpaka ijulikane ya kwamba kuna Kristo. Nayo ili tukujulikane kuna Kristo, ni lazima tupate ufunuo ya kwamba kama tujaangusha ngome zote hatuwezi tukawa huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kulia kwa sababu ya ndoa na bado umeokoka, huo wakati umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kulia kwa sababu ya watoto, wakati wa kulia kwa sababu ya huduma yako umefika mwisho. Ni wakati tujivike silaha zote za vita na tumwambie enemy, enough is enough. Tukaingie kwenye anga, ile madhabahu tukaiangushe, tukaingie katika maji, ile madhabahu tuiangushe, tuingie katika nchi kavu tuiangushe, na tutoke mahali pale na tuanze kudeclare, I am receiving my blessing, I am receiving my destiny in the mighty name of Jesus. Ni lazima wapenda tuinuke, tuangushe hizi madhabahu zote ili watu waanze kudeclare that for now I have received my destiny. Nimepokea hatima ya watoto wangu, nimepokea hatima ya ndoa yangu. Unaweza kutangaza ya kwamba I cannot suffer in marriage. Ni kwa maana maandiko yanasema God is the author of the marriages, na Yesu hawezi akaanzisha kitu ambacho kitaleta machozi katika watu wake. Bwana Yesu asifiwe. We must arise. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuinuke na tujue ya kwamba kama hatujashughulikia hizi ngome hatutakuwa huru kamili. Tutakuwa katika ndoa, ndio watu watafurahi wakituona tuko katika ndoa, lakini katika ile ndoa itakuwa ni machozi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba watoto ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. But you know the same children inaweza kuwa source yako ya kulia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo wapendwa, ni lazima tukatae. Kuna hali katika maisha yetu ni lazima tukatae. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba kwa mapigo ya Yesu tunapokea kupona. Ni kwa nini Mungu amelipa gharama na ile uponyaji ita manifest ndani yetu? Ni kwa sababu zile ngome bado zimeendelea kunena. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini unafanya kazi yako na ufanikiwi? Yaani maandiko yanasema ya kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Umeexercise hata neno lakini hakuna result. Angusha hizi ngome na utaona mafanikio ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tufahamu ya kwamba hii maroho ambayo inayotawala katika nchi kavu, katika bahari na katika anga ndio imewazuia watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile hatuna muda, tungeangalia kwenye kitabu cha Danieli. Kama katika kiwango cha Danieli, maandiko inasema ya kwamba katika ile siku ya kwanza ambayo Danieli alipiga magoti kumwomba Mungu, hiyo ndio siku ambayo majibu yake iliachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mara pale inasema ya kwamba majibu yake ikashikwa na mkuu wa anga wa Persia. Bwana Yesu asifiwe. Kama maombi ya Danieli iliweza kukamatwa na kwa siku 21 Danieli akakuwa mahali pale, magoti ikiwa akimuuliza Mungu, kwani unisikii? Kwani usikii ninakuomba? Iliweza kukamatwa. Je, yako mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, umekamatiwa anga siku ngapi? Ukakuwa kwa mahali pale unasema ya kwamba hakuna Mungu, na ni anga ilikamatwa kitambo na ukakosa kujua. Ni majibu yako ilikamatwa kitambo na ukakosa kujua. Maybe kazi ya watoto wako iliachiliwa kitambo, lakini uko mahali pale tu unachoka tu magoti, ukimwambia Mungu achilia kazi ya watoto wangu, ukimwambia Mungu achilia amani ya ndoa yangu, ukimwambia Mungu achilia huyo mzee, achilia huyo mama, na ilali ashaachiliwa. Ingia kwenye utawala ambao umeshika anga yako na uanze kuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuangusha. Na huyo mzee ataachiliwa, huyo mama ataachiliwa, huyo mtoto ataachiliwa, hiyo hatima itaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Niseme ya kwamba katika hizi tawala zote, in these three kingdom, ile kingdom ambayo ina dominate sana ni the marine kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tukapata kuangalia jinsi ambavyo Mungu anavyofanya Anaanza katika madhabahu ya pale ile ambayo ilikuwa imeinuliwa katika maji, ile madhabahu ambayo Farao mwenyewe alikuwa anaitegemea kwa njia kubwa, na anamalizia katika maji. Bwana Yesu asifiwe. Huyo wakati ambapo anapofika katika bahari ya Shamu, na Mungu anamwambia Musa apate kuipiga ile bahari kwa kijiti chake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tupate ufunuo wapendwa. Si ya kwamba ni Mungu tu alitengeneza njia katika bahari ya Shamu, kupitia kutengeneza njia kwenye ile bahari ya Shamu ili wana wa Israeli wakapata kupita, alikuwa anamalizia ile maroho ambayo haikuwa imeanguka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Daudi alipata huo ufunuo kwenye kitabu cha Zaburi 74 verse 12. Tukasome mara pale. Psalm 74 verse 12. Zaburi 74 mstari wa 12. Maandiko inasema ya kwamba lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, akayafanya mambo ya wokovu katikati ya nchi. Wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umevivunja vichwa vya nyangumi juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. 14 inasema ya kwamba wewe umeviseta vichwa vya Lewiathani awe chakula cha watu wa jangwani. 13 inasema ya kwamba wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umevivunja vichwa vya nyangumi juu ya maji. God breaks the heads of the dragon in the waters. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anapoipasua bahari ili wana wa Israeli wakapate kupita, ni zile falme ambazo zilikuwa zimesalia, zilikuwa zimeinuka, alikuwa anaangusha ili ya kwamba wana wa Israeli zile falme hazitapata kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Mungu alikuwa anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli ya kwamba hawa maadui mnaoona siku ya leo hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana alikuwa na njia ya kwamba akikwisha kuangamiza ule utawala baharini hautarudi kusikika tena katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio ufunuo ule ambao alikuwa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba huyu Farao mnayemuona siku ya leo hamtamuona tena. Ni kwa maana alikuwa anajua tayari amemwangamiza kabisa. Maandiko inasema ya kwamba alipasua bahari kwa nguvu zake, akazivunja vichwa vya nyangumi. Bwana Yesu asifiwe. The powers that were left standing, akaziangamiza zote. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima wapendwa tupokee neema ya kuangusha hizi ngome tatu ili maisha yetu ikaachiliwe fuli. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kulia na tumeokoka. Tuache kupitia katika hali nzito na bado tuko na Yesu Kristo. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Wagalatia, kwa sababu tumebatizwa, tumebeba Kristo ndani yetu. Na sijui kama unajua kubeba Kristo ndani yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Huu wakati ambapo umebeba Kristo ndani yako, umebeba shujaa wa msalaba. Huyu Bwana ambaye alikuwa anapigana hizi vita, ndiye umebeba ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. So tunapaswa wapendwa tupokee nguvu. Na hizi ngome tuanze kuziangusha. Tuanze kuchukua utawala katika hii haya maeneo matatu. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tuinuke na Mungu atusaidie sana ili tupate kufahamu ya kwamba ule wakati ambapo ninaona hatima yangu ikiwa imeshikwa, ninapoona hatima ya watoto wangu, ninapoona hatima ya ndoa yangu imeshikwa, ni eneo gani ambalo nitaweza kukabiliana nalo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine shetani wanafurahia akiona ya kwamba tunaomba ipasavyo, akiona ya kwamba tunakemea mahali ambapo hapafai, yeye anakaa mahala pale akituchekelea. Lakini ninamshukuru Mungu ni kwa maana ataachilia neema ya ufunuo katika maisha yetu, na hatutakemea tu kwa sababu tukemee, bali tutakemea na ufunuo. Wakati ambapo tutakuwa tunatangaza ya kwamba tumeangusha utawala wa angani, utakuwa unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutakapokuwa tunaingia kwenye utawala ambao unatawala katika bahari, tutakuwa tunauangusha na tunachukua nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema ya kwamba wakati Musa alipoinua fimbo yake juu, mara kukatoka ngurumo na moto ukateketeza katika anga zile maroho zote zilikuwa zimeinuka mahala pale. Ni lazima wapendwa tupate nguvu na tupate ufunuo, tujue ya kwamba ni tawala gani imenikandamiza.
Ni tawala gani imeshika biashara yangu? Ya kwamba ni kweli niko na vitu, ni kweli hata customers niko nao, lakini kwa hiyo kazi hakuna kitu unaweza ukajivunia. Tangu Mungu nibariki na hii kazi nimefanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Angusha utawala zote na utapata kuona mafanikio katika kazi, utaona mafanikio katika ndoa, katika huduma yako utapata kuona mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukapata kumalizia mara pale. Kuna madhara kadhaa za roho ya maji, lakini kwa sababu ya wakati ningependa tumalizie mara pale na tufahamu ya kwamba ile utawala ambao tutapata kumwomba Mungu atupe nguvu ili tuweze kuangusha ni the marine kingdom. To have dominion over the fishes, having dominion over the powers that rule in the water. Hizo ndizo nguvu ambazo zimezuia maisha ya watu wengi iendelee. Hizo ndizo nguvu ambazo zimezuia hata ndoa nyingi, zimezuia hatima nyingi ziendelee. Ni kwa maana tayari zinatawala kwa njia kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikimalizia ningetasoma tu Joshua 1 mstari wa 2. Joshua 1 verse 2. Mungu anasema ya kwamba, tutaanza 1. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ili Joshua wapate kuingia katika ile nchi ambayo Mungu alikuwa ameapia mababa zao, anamwambia Aroni aamuke na avuke katika ule mto wa Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa mto tu, alikuwa anamwambia Yoshua ya kwamba ili wavuke na wafike katika ile nchi ya ahadi ambayo kulikuwa na maziwa na asali, ni lazima wangepigana na ile maroho ya baharini na waweze kuishinda. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yako inatoka wakati ambapo utakaposhinda zile roho zinazotawala katika maji na uziangushe, ukuwe juu ya zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukapate kusimama. Sijui ni katika eneo gani ambalo umekuwa ukihisi utasa. Najua wakati mwingine tunapata kudefine neno utasa kama kukosa watoto. Lakini utasa ni kukosa mafanikio katika maeneo mbalimbali. Maybe umekuwa ukiexperience utasa katika biashara. Umeexperience utasa katika ndoa yako. Umeexperience utasa katika hatima yako. Hakuna kitu hatima yako inaweza ikazalisha. Hakuna kitu ambacho unaweza jivunia ya kwamba tangu niingie katika wokovu nimepata hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri mwambie Mungu akupe nguvu, kwa sababu hii maroho inasababisha utasa katika maisha yetu. Wakati hizi ngome zinapotawala katika maisha yetu zinasababisha utasa, tunakosa mafanikio, na wakati mwingine hata tunaondoka katika wokovu. Wakati mwingine tunakana imani. Ile jambo inayofanya tukane imani ni kwa kusababishwa na hii mambo na hizi ngome. Hizi ngome ndizo zinazosababisha utasa katika maisha yetu. Unapata katika huduma ni utasa, unapata katika jamii ni utasa, katika biashara ni utasa. Ukitazama hivi unakana imani, lakini kama mafanikio itapatikana katika hiyo ndoa, katika hiyo maisha, katika hiyo biashara, hautakaa imani. Watu wengi wanaenda kwa waganga kwa sababu ya utasa, na ni kwa sababu ya kukaliwa na hizi ngome. Si umwambie tu Mungu kwa dakika moja ya kwamba akurejeshee neema yako, akurejeshee kila kitu ambacho kilikuwa kimezimwa, na ukapokee nguvu mchana wa leo. Ni kwa maana anasema ya kwamba ametupa